Tunategemea kupokea Mwenge wa Uhuru tarehe 10 mwezi wa 6. Sisi tuna halmashauri tatu na Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri zote tatu. Kwa hiyo tarehe 10 ndo usiku ambayo halmashauri ya wilaya ya Songea itapokea Mwenge wa Uhuru kutoka halmashauri ya wilaya ya Namtumbo. Na halmashauri ya wilaya ya Songea itaukimbiza mwenge huo na utapokelewa katika kijiji cha Lipaya, shule ya msingi Lipaya, na baadaye tutaupeleka kwanza tu pale Lipaya kutakuwa na mradi wa maji, tutazindua mradi wa maji pale tukishakabidhiwa mwenge. Baadaye tutakwenda kijiji cha Mpitimbi A. Kutoka Mpitimbi A tutaenda Mpitimbi B. Mpitimbi A tutapata chai pale, lakini baadaye tutakwenda Mpitimbi B ambapo kutakuwa na ufunguzi wa mradi wa ujenzi wa madarasa ya awali ya shule ya msingi Humbaro, na baadaye tutaenda mpaka Mbinga Muharule. Mbinga Muharule pale tutatembelea klabu ya wapinga rushwa katika shule ya msingi Mbinga Muharule, na watoto wamejiandaa. Kutoka pale Mbinga Muharule tutakwenda moja kwa moja kijiji cha Matomondo. Pale Matomondo tutatembelea mradi wa mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, na baadaye tutakwenda pale hospitali ya Mission Peramiho, ambayo ni kijiji cha Peramiho A. Pale tutaweka jiwe la msingi kwenye jengo la dharura, yani emergency, na vile vile tukitoka pale hospitali ya Peramiho tutakwenda kijiji cha Peramiho B, kuna shule ya sekondari ya Maposeni. Pale tutaweka jiwe la msingi ujenzi wa jengo la utawala shule ya sekondari ya Maposeni, na vile vile kutakuwa na ujumbe wa mwenge. Ukitoka pale tutaenda moja kwa moja kijiji cha Rundusi. Pale tutaweka jiwe la msingi mradi wa stendi ya TASAF, na tukitoka pale TASAF stendi ya pale Rundusi tutakwenda kijiji cha Peramiho A tena, ambapo tutaangalia mradi wa maji, uboreshaji wa mazingira na utunzaji wa mazingira na uboreshaji wa vyanzo vya maji katika kijiji cha Peramiho A. Baadaye tutatembelea kiwanda kidogo cha kutengeneza viatu kilichoko pale pale Peramiho A, na mwishowe mwenge utaenda eneo la Mkesha, na mkesha wa mwenge kwa upande wa Songea vijijini tutafanyia katika kijiji cha Peramiho A, na pale kutakuwa na mambo mengi kama vile mabanda ya serikali za mitaa, mabanda ya TAKUKURU, mabanda ya TFS, mabanda ya ukimwi, kupima ukimwi na mambo ya kuchangia damu. Vile vile kutakuwa na mabanda ya malaria, kupambana na malaria na uviko 19. Miradi yote itakayofunguliwa ina thamani ya shilingi milioni 267. Hiyo ndio itakayofunguliwa. Na miradi itakayotembelewa na mwenge ina thamani ya shilingi milioni 14,700,000. Na kwa ujumla miradi itakayowekewa mawe ya msingi ina thamani ya bilioni 3.9. Kwa thamani ya miradi yote kwa upande wa Songea vijijini au Songea Lundusi, miradi itakayotembelewa na mwenge ina thamani ya bilioni 4 na milioni 200 275,192. Siku ya tarehe 14 ambayo itakuwa Ijumaa, manispaa na wenyewe watapokea Mwenge wa Uhuru kutoka Mbinga mji. Ule mwenge utapokelewa siku ya tarehe 14, itakuwa Ijumaa, na pale tutaanza na mradi wa kugawa vyandarua katika kituo cha afya Lilambo. Kutakuwa na maonyesho ya lishe, vyakula vya asili pale pale Lilambo, lakini tutaenda sekondari ya London kuweka jiwe la msingi, kuna madarasa yamejengwa pale. Alafu tutaenda Chandamali kutembelea msitu ule Katika harakati za kuangalia utunzaji wa mazingira, na tutaenda Pambazuko Tanga, tutatembelea mradi wa maji. Halafu tukitoka pale tutakwenda kata ya Mjini, mtaa wa Mpambalioto, tutaweka jiwe la msingi nyumba ya mkurugenzi wa manispaa ambayo inajengwa na halmashauri ya manispaa ya Songea. Na baadaye kutakuwa na mabanda mbalimbali katika viwanja vya Kiblang'oma, kata ya Rizaboni. Kwa hiyo mwenge utakesha Rizaboni katika viwanja vya Kiblang'oma. Kwa hiyo ukiangalia miradi yote jumla ina thamani ya bilioni 23 milioni 477 888 elfu na 599. Tarehe 15 ambayo itakuwa ni Jumamosi ndo tutakwenda upande wa Madaba. Manispaa itakabidhi Mwenge wa Uhuru viwanja vya shule ya msingi Mtiagimbole. Kwa hiyo mkurugenzi wa manispaa ndiye atakayemkabidhi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Madaba. Na tukipokea mwenge pale utafanya shughuli kadhaa ikiwa ni pamoja na maonyesho ya vyakula vya lishe, na tukitoka pale ni kuondoka moja kwa moja tutaenda mpaka shule ya msingi Ngadinda, tutagawa vyandarua. Tukishagawa vyandarua vile vile tutazindua mradi wa madarasa shule ya msingi Ngadinda. Tukitoka pale Ngadinda tutakwenda moja kwa moja shule ya msingi Magingo, shule ya sekondari Magingo ambako ndo tutapata chai, na tukitoka pale Magingo tutakwenda moja kwa moja halmashauri ya wilaya ya Madaba, tutazindua barabara ya lami. Kuna kipande cha barabara ya lami pale kinachoingia pale makao makuu ya halmashauri ya Madaba. Hiyo lami bado haijakamilika, imefikia kama 85%. Kwa hiyo tutaweka jiwe la msingi. Na tukitoka pale sasa tutakwenda moja kwa moja Wino kwenye mradi wa mazingira na upandaji wa miti, na tukitokea Wino tutarudi tena eneo la Lirondo ambapo patakuwa na ujumbe wa mwenge. Tukitoka huko Lirondo tunaenda moja kwa moja pale Madaba mjini ambapo tutazindua soko ambalo limejengwa kwa nguvu za TASAF. Tukimaliza hapo tutaenda shule ya msingi Lituta ambako kule ndiko tutakako kwenda kukesha. Tayari mabanda yameshajengwa ya kutosha, kwa patakuwa na shamra shamra za kutosha kabisa. Mwenge utakesha pale ambayo ni sasa kijiografia ni kata ya Mahanje. Na tukisha kesha pale, kesho yake sasa asubuhi tutaanza safari ya kwenda Mavanga ambayo iko katika halmashauri ya wilaya ya Ludewa, tutakako kwenda kukabidhi mwenge.